Okay, karibu katika mwendelezo wa darasa letu. Leo nitakufundisha kuhusiana na hatua za ugonjwa wa kisukari, jinsi ambavyo ugonjwa huu unajitengeneza katika mwili, inachukua muda gani. Nitakufundisha hatua tatu, namna ambavyo ugonjwa huu unajitengeneza mpaka kuweza kugundulika. Ugonjwa wa kisukari bwana, sio sawa na malaria. Ni ugonjwa ambao upo complicated kidogo. Sio sana malaria kwa maana ya kwamba hauwezi kugundua kwa siku 2 hadi 3, sijui wiki moja tu baada ya kujitengeneza, sijui wiki 2, sijui mwezi. Mara nyingi ni tatizo sugu ambalo linajitengeneza taratibu sana mpaka unakuja kuliona, yani lishafanya compounding muda mrefu na limegundulika likiwa tayari limeshakuwa sugu. Sasa kuna hatua tatu jinsi ambavyo ugonjwa wa kisukari unajijenga mpaka wewe unaenda kugundua kwenye vipimo vya kawaida. Unachoma, unapima sukari, unaona hey, sukari yangu iko abnormal, imeshakuwa iko juu. Na mind you, nilisema nitakuwa nikizungumzia zaidi ugonjwa wa kisukari type 2, aina ya pili ambayo ndio ina watu wengi, asilimia 90 na zaidi ya asilimia 90 ya wagonjwa wa kisukari duniani wanaangukia kwenye kisukari aina ya pili ambacho ni kisukari cha lifestyle. Kimetokana tu na mtindo wa maisha. Hakuna mtu anayezaliwa na ugonjwa wa kisukari type 2. Mara nyingi ni lifestyle yetu baada ya kuwa tumezaliwa na jinsi ambavyo tumeishi hapa katikati. Sasa ugonjwa wa kisukari type 2 inaweza kujijenga kimya kimya, inaweza kujijenga taratibu kwa miaka kadhaa bila kuonesha dalili zozote, na ikasababisha sasa ukachelewa kugundulika. Kipindi hicho tunasemaga ni pre-diabetes stage. Ni kipindi ambacho yani ugonjwa unajitengeneza kimya kimya. Sasa inahitaji maarifa ya ziada kuweza kutambua katika stage hii, kwa sababu nje na hapo utakuwa unahangaikia na vitu vingine. Sasa muda ama wastani wa muda wa kugundulika na kisukari hiki inachukua miaka 5 hadi 10 hadi 15. Yaani inaweza kuchukua miaka takriban 5 hadi 10 au 15, japo inatofautiana kwa mtu na mtu, lakini inachukua muda mrefu sana, inajijenga kimya kimya, unapoenda kuigundua inakuwa tayari imeshajitengeneza. Sasa sababu za kuchelewa kugundulika ugonjwa huu ni nini? Cha kwanza kabisa, dalili huwa ni za kawaida mno. Zile dalili za mwanzo zinazoanza ni za kawaida mno. Inakuwa ni ngumu kutambulika. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa anapata labda uchovu sana, unaweza kuwa unashangaa unakula tu unapata usingizi, unaweza kushangaa tu hamu ya tendo la ndoa inapungua, ama uwezo wa kushiriki tendo la ndoa unakuwa uko chini sana. Sasa inakuwa ni ngumu kwa mtu kufikiri kwamba hichi ni kisukari ama ni dalili za kuja kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo watu huwa wanahusianisha na vitu vingine, wengine wanatafuta dawa za kupoza tatizo, wanaweza kutafuta dawa kama ni za kuboost nguvu za kiume, za kuongeza hamu ya tendo la ndoa, kama nuru ya macho inapungua, anaenda na kwa mtaalamu wa macho anapewa miwani na vitu kama hivyo. Kama ni kuchoka sana, atatafuta option, lakini ukweli ni kwamba kuna mpasuko kwa ndani umeanza kujijenga. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari unachukua muda kuweza kuonekana rasmi. Sasa vipimo, sababu nyingine kwa nini inachelewa ni kwamba vipimo vilivyozoeleka vile vya kawaida vya kugundua ugonjwa wa kisukari haviwezi kuonesha ugonjwa wa kisukari katika steji za mwanzo. Mara nyingi vile vipimo ambavyo tunavitumia vinakutambua ukishafikia stage ambayo tayari ugonjwa wa kisukari umeshafikia, umeshakomaa kabisa. Kwa hiyo watu wengi wanaenda kuwa, anaweza kaambia hebu kapima sukari, anaenda kuchukua glucometer, anajipima hata cha ndugu yake au hospitali. Madaktari wengi pia wanakuwa wanatumia hichi kipimo cha kawaida tu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata akienda kufanya kipimo utajikuta uko normal kabisa. Kwa hiyo ugonjwa unajikuta unajenga jijenga taratibu, unajijenga taratibu mpaka unakuja kugundulika. Sasa ziko hatua tatu kama ambavyo nilisema. Hatua ya kwanza tunasema ni hyperinsulinemia. Insulini inaanza kuwa nyingi kwenye damu. Ugonjwa wa kisukari unapoanza kujijenga ni kwamba cha kwanza kabisa insulini inaanza kuwa nyingi kwenye damu. Yaani kongosho linaanza kutema insulini nyingi ili kuendana na wingi wa sukari unaoingiza. Inawezekana unakula milo mingi sana, vyakula vya wanga na sukari, unakula vinywaji vimiminika vyenye sukari nyingi. Kwa hiyo kongosho linaanza kutema insulini nyingi ili ikasaidia ile sukari kuingizwa kwenye seli za mwili, seli za mwili zipate nishati. Sasa kwa sababu unakula vyakula hivyo kwa wingi na mwili hautumikishi, pengine ziko sababu nyingi, Sasa kongosho linaanza kutema insulini nyingi ili kwenda kukompensate ile sukari nyingi iliyoingia. Kwa hiyo hatua ya mwanzo mara nyingi huwa ni kwamba kongosho linaanza kutema insulini nyingi, tunasema ni hyperinsulinemia. Ina madhara yake na inakuhatarisha katika vitu vingi, kwa sababu kuna kiwango maalum cha insulin kuwepo kwenye damu na haitakiwi kuwepo nyingi kwa wakati wote. Sasa kama unakula milo mingi, kama unakula vyakula vya wanga na sukari mara kwa mara, ina maana kwamba hatua ya kwanza utakuwa unajikuta mwili wako muda mwingi unakuwa na insulini nyingi sana. Muda mwingi mwili wako unakuwa na insulini nyingi sana. Kuna madhara ya kuwa na insulini nyingi, tutajifunzaga huko mbeleni, lakini hatua ya mwanzo ni insulini inakuwa iko juu. Ndio maana nimekuambia ni ngumu kutambua mpaka uwe na mtu ambaye kidogo ni mfuatiliaji na anakuwa na maarifa kuhusiana na utambuzi wa kisukari katika steji za mwanzo. Kwa steji ya kwanza sio kisukari kuonekana, ni insulini kuwa nyingi kwenye damu. Lakini hatua ya pili ni tunasema ni insulin resistance, ni upinzani wa insulini. Insulini imekuwa nyingi sana kwamba kuna kiwango fulani cha insulini kinahitajika kwenye damu, lakini kwa sababu sukari iko nyingi na huyu mtu anakula mara kwa mara na anaingiza sukari nyingi, kinachotokea ni kwamba seli za mwili ziko sensitive, zinaanza kuona this is dangerous, hii ni hatari, sisi hatuhitaji sukari nyingi kwa kiwango hiki. Kwa hiyo mwili unaanza kutengeneza upinzani, zile seli za mwili zinaanza kukataa kufungua mlango ili sukari ingie, ndio tunasema ni insulin resistance. Kwa hiyo kitakachotokea, kongosho litaanza kupambana sana kuzalisha insulini nyingi, lakini ni kazi bure. Kwa nini? Kwa sababu seli za mwili hazipokei sukari vizuri. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba kongosho itasema insulini nyingi sana, na inaweza isionekane kwenye sukari, kwenye damu kwamba una sukari nyingi, kwa sababu bado kongosho linakupambania, ila tayari kuna upinzani unaanza kuonekana. Tayari seli za mwili zimeanza kutengeneza defense mechanism kwamba huyu tukimruhusu sana tutapata shida, kwa sababu sukari ikizidi italeta shida kubwa sana kwenye mwili. Sukari inaua macho, sukari inaua mishipa ya damu, inaua figo, ina madhara makubwa sana. Kwa hiyo teknolojia tuliyoumbwa nayo, mwili unaanza kusense kwamba too much, too much is harmful, mbona unaniingizia sukari nyingi sana? Seli zinaanza kutengeneza upinzani, tunasema ni resistance. Kwa hiyo hiyo ni stage ya pili, ni hatua ya pili ya ugonjwa wa kisukari unaojitengeneza. Bado hatujafika kwenye kisukari kuonekana rasmi kwenye vipimo. Kwa hiyo stage ya pili ni hii hapo. Sasa stage ya tatu ndiyo tunasema ni tayari ni abnormal presence of sugar in the blood, yani sukari inaanza kuwa nyingi, sukari inaonekana rasmi kwenye damu. Kwa hiyo ni hatua ya tatu, sukari inaonekana rasmi kwenye damu, kwamba baada ya insulini kuwa nyingi katika ile stage ya kwanza kwa ajili ya kushusha sukari, alafu kisha seli za mwili zikaanza kutengeneza upinzani, kwa maana kwamba bado insulini itakuwa iko nyingi zaidi, kongosho inapambana zaidi, lakini sasa kwa sababu bado seli za mwili hazipokei sukari, kinachotokea ni kwamba kongosho sasa linasema tumekupambania vya kutosha ndugu yangu, seli mwisho wa siku zimeanza kugoma. Kwa hiyo insulini inaanza kuwa iko juu, lakini haiwezi kushusha ile sukari. Ndio maana sukari inaonekana rasmi. Ndio maana unaenda kupima sasa, unaambiwa sukari yako iko juu au tayari imeshaanza kuwa abnormal. Hii ni pre-diabetes. Hakikisha unaanza kubadilisha mtindo wa maisha ili usije kupata kisukari rasmi, au tayari umeshakuwa na ugonjwa wa kisukari rasmi. Kwa hiyo hapa ndio ugonjwa huo unaanza kuonekana rasmi kwa watu wengi. Kwa maana nyingine ni kwamba watu wengi wanauona ugonjwa wa kisukari too late, wakiwa wameshachelewa. Kwa hiyo uchakavu ushajijenga muda mrefu huko, unakuja kugundua tayari upo katika hatua ambayo ugonjwa wa kisukari umeshakomaa miaka 5, miaka 10, miaka 15. Kwa hiyo ndio maana hata zile quick fix hazifanyi kazi. Utaambiwa sisi tunatibu kongosho, tunatibu nini nini, utajikuta njia nyingi zinakusaidia kwa muda mfupi, lakini tatizo liko pale pale na linakomaa zaidi. Kwa hiyo fuatilia hapa, tutajifunza zaidi kuhusiana na tiba, kuhusiana na mambo mengine. Naamini umejifunza kitu. Kama una swali naomba uulize hapa, kama umefaidika, na kama umepitia stage hizi, pengine uligundua kabla, ama kuna changamoto unazipitia, basi it's time to kushtuka ili uweze kuchukua hatua. So tuendelee kujifunza katika video zinazokuja.